Justin Lazaro Nyamoga ambaye nilikuwa mbunge wa jimbo la Kilolo mwaka 2020 hadi 2025, na leo nilikuja kushiriki kampeni za mgombea wa nafasi ya urais na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa kweli kama ambavyo wote tumeshuhudia kampeni katika mkoa wa Iringa tangu Mheshimiwa Rais ameanza mpaka leo amemaliza hapa zimefana, na wananchi wamekusanyika kwa wingi, wameonyesha mwitikio, na hii inaonyesha wazi jinsi ambavyo wananchi wa mkoa wa Iringa wanakikubali Chama cha Mapinduzi na wameona kazi iliyofanyika katika kipindi cha miaka 4 ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akiongoza taifa letu.
Unasemaje kuhusu ushindani kati ya CCM na vyama vingine vya upinzani?
Jambo la kwanza ni kwamba uchaguzi huu unahusisha vyama vingi na vipo vyama vingine ni vikongwe tu. Chama kama NCCR Mageuzi ni chama cha miaka mingi labda kuliko vyama vingi tu. Kuna chama kama Kafu, vyote hivyo ni vyama vya siku nyingi tu na ni vyama vikongwe pia, pamoja na Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kimejinasibu katika utendaji wake wa kazi, na ndio maana unaona wananchi wengi wanakusanyika, wananchi wengi wanaunga mkono kwa hiari yao, wanajaa kwenye mikutano kwa sababu wameona kazi ambazo zimefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nilikuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Kilolo, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya TAMISEMI. Nimezunguka nchi nzima. Ninapozungumza hivi ninajua mambo ambayo yamefanywa kwenye hichi kipindi, na sishangai kuona jinsi ambavyo watu wanafurika kwa wingi kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Kuna kampeni ya Oktoba tunatiki na kuna wengine wanasema no reform no election. Unazizungumziaje hizi kampeni mbili?
Kwa kawaida, kusema ukweli ni kwamba tunapozungumzia demokrasia tunazungumzia kwenda kwenye box la kura. Hauwezi kuwa na demokrasia bubu ambayo haiwapeleki wananchi kwenda kwenye kura kupata viongozi wao, na hakuna nchi inaweza kukaa bila kuwa na kiongozi. Oktoba tunatiki kwa sababu kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunafanya uchaguzi, na wale ambao wanasema hakuna reform hawajui. Mwaka 2020 ilikuwa ukishapitishwa mgombea mmoja kwenye eneo umepita bila kupingwa. Sasa hivi hata ukiwa mgombea mmoja unapigiwa kura ya ndio umechaguliwa au hapana hujakubaliwa. Kwa reform zimefanyika, na ndio maana saa hizi mgombea bado hata kama yani yuko peke yake kwenye jimbo lake au kwenye kata yake, bado ana uchaguzi wa aidha kukubaliwa au kukataliwa. Haya yote yamefanywa ili kuboresha demokrasia kwenye nchi yetu. Kwa hiyo demokrasia imeboreshwa na reform ambazo zilikuwepo zimefanyika, na ndio maana kwa sasa tunasema Oktoba tunatiki.
Uliyapokeaje maamuzi ya kamati kuu ya kutorudisha jina lako kwenye kinyang'anyiro cha ubunge?
Sasa ndugu yangu, kwanza Watanzania wako milioni 60. Kama kila Mtanzania atataka awe mbunge, maana yake itachukua miaka zaidi ya 62,000 kupata kila mtu, yani chaguzi zaidi ya 62,000 kupata kila mtu ubunge. Wagombea wa Chama cha Mapinduzi walio bora wako wengi sana. Kwanza mimi namshukuru Mungu, katika Watanzania hawa wote nimepata kipindi cha miaka 5 cha kuwa mbunge, na hiyo miaka 5 ni kamati kuu hiyo hiyo ilinipitisha, ambayo mimi naishukuru sana kwa sababu ilinipa fursa ya kutumika kama mbunge. Ni wakati kamati kuu imeona fursa impe mtu mwingine ili aweze kutumika, na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi huwa ni bora, na mimi nimeshatoka nje, nimesema namuunga mkono mgombea aliyepitishwa katika jimbo langu na nitaenda naye bega kwa bega katika kumnadi, lakini pia nitamnadi Mheshimiwa Rais, na niliyakubali na kuyapokea kwa moyo mkunjufu hayo maamuzi, kwa sababu ninajua fursa hizi za uongozi ni ambazo kila mtu ana haki ya kupewa kulingana na muda na kamati kuu inavyoona. Siasa ni safari, na katika Chama cha Mapinduzi nafasi za uongozi ziko nyingi. Kwa hiyo kwa mujibu wa uchaguzi sasa hivi tuna kazi ya kumtafutia Dr. Samia Suluhu Hassan kura, tuna kazi ya kumtafutia mbunge wetu kura na tutaifanya kwa moyo, na tuna kazi ya kuwatafutia madiwani kura. Hicho ndicho tunachokifanya sasa hivi. Baada ya hizo chaguzi, yako mambo mengine yatakayotokea huko mbele na maamuzi yatafanyika kulingana na matukio yanayotokea kadiri maisha yanavyoendelea.
Ni yapi pengine unajivunia katika kipindi cha miaka 5 uliohudumu kama mbunge wa jimbo la Kilolo?
La kwanza ninalojivunia ni kuwa na rais ambaye kwa kweli alikuwa anatuunga mkono kwa kiwango kikubwa sana, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mapinduzi na mabadiliko makubwa yaliyofanyika kwenye jimbo la Kilolo yalitokana na ushirikiano niliopata kutokana na serikali ya CCM na kwa ushirikiano niliopata kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na hilo ndio linalonipa ujasiri wa kuendelea kumwombea kura mahali popote. Nasikia fahari sana kwamba nilihudumu katika serikali hiyo. Lakini la pili, nasikia fahari sana kwamba nimemaliza kipindi changu kukiwa na mapinduzi makubwa kwenye wilaya ya Kilolo yanayoonekana kwa vitendo kwenye sekta mbalimbali, sekta ya afya, elimu na sekta ya barabara na miundombinu ya umeme, simu, kila kitu tumepiga hatua. Ninajua atakayepokea kijiti akianzia pale nilipoishia, ikifika 30 tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu serikali ni ile ile ya Chama cha Mapinduzi na tupo kumuunga mkono kuhakikisha kwamba naye anatekeleza majukumu yake vizuri.